Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eyes.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Nasema rudisha. That's our message today. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Kuna mambo kama sita ya muhimu kabla sijazungumza kwa habari ya rudisha. Jambo la kwanza anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Unachotakiwa ujue, mwanadamu anaweza kuibiwa. Kuibiwa ni nini? Ni kuwa mali ya mwingine bila idhini ya mwenye haki. Kuna watu ambao wameibiwa waume zao. Tunao watu wengi ambao wanaishi lakini katika ulimwengu wa roho, hata kama wako kwenye ndoa zao lakini wameibiwa, hawapo kwenye hizo ndoa. Hata kama wako kwenye huduma zao lakini wameibiwa, hawapo kwenye hizo huduma. Wanamilikiwa na watu wengine. Hii simu yangu nikiiacha ukiiba, si unaweza ukaifanya ya kwako, lakini haikuwa ya kwako, haikuwa mali yako. Ndivyo ilivyo mwanadamu, kama ilivyo entity hii. Anaweza akawa ni Mungu amemtoa kabisa kwa ajili yako, ni mume wako kabisa, ni mke wako kabisa, ni rafiki yako kabisa, ni mshirika wako kabisa, lakini katika ulimwengu wa roho anasema watu wanaweza kuibiwa. Jambo la pili anasema wametekwa. Kutekwa maana yake ni nini? Ni kuwekwa chini ya mamlaka. Kutekwa maana yake nini? Ni kutiwa nguvuni. Wameibiwa namba moja, na mbili anasema wametekwa. Tunao mateka wengi wa kiroho ambao kibinadamu ukikutana nao barabarani wanafanya kazi kama watu wengine. Wanaamka asubuhi wanaenda kazini, lakini wakirudi wanarudi hawana kitu chochote. Wanajitoa kwa kadri wanavyoweza kufanya, lakini ni mateka katika ulimwengu wa roho. Kama ambavyo watu walikuwa wanachukuliwa mateka mwilini, wazini, kwa wazi wa mwili wa damu na nyama, wanachukuliwa hao, wanapelekwa, wanaenda. Ndivyo ambavyo watu wengi wamejikuta, ingawa wanamtumikia Mungu, ingawa wanamcha Mungu, ingawa wanampenda Mungu, wamefanywa mateka. Ukiwa mateka, waliokushika mabwana zako ndio wataamua. Wataamua uishi namna gani, wataamua ufanye nini, kama ni familia yako iwe ya namna gani, kama ni huduma. Huduma inaweza ikawekwa kwenye uteka, likatekwa. Adui akiiteka kanisa ama akimteka mtumishi, hatafanya ambavyo Mungu anataka afanye, atafanya sawasawa na maadui wanavyotaka wafanye. Kwa hiyo kama Mungu anataka watu wahubiriwe haki, utauwa, utakatifu, huyu mchungaji akitekwa atakuwa anawahubiria kitu adui anataka na si kitu Mungu anachotaka. Somo hili ni application ya ulimwengu halisia wa ulimwengu wa roho. Ndio maana unashangaa, unanyanyuka, unasema nikiombaga sana kwa bidii, nikiongeza bidii ya kumtafuta Mungu kwa bidii, kuna vitu vinanitokea vinanivunja moyo. Manake nini? Wewe ni mateka kwenye ulimwengu wa roho, na huwezi kufanywa mateka. Biblia inasema huwezi kuingia nyumba ya mtu mwenye nguvu kabla hujamfunga kwanza mwenye nguvu. So ili ufanywe mateka, ni kweli una nguvu za Mungu, but you are submissive to demonic authority.
Unawekwa chini ya mamlaka, chini ya nguvu za giza. Kwa hiyo kuna roho ambazo zinawashika wanadamu, zinawafunga hao watu. Wakati ukishapita, nyakati zikishapita, ile roho inakaa pembeni. Utajuta mno. Utakuwa unajiuliza nafanyeje sasa? Mnakumbuka wakati ule ambao Yesu alikutana na yule mtu mwenye pepo. Alafu yule mtu mwenye pepo akamwambia Yesu, ya nini kunitesa kabla ya muda? So Yesu, unataka ugomvi. Unataka ugomvi na mimi kuniondoa mahali ambapo nimewekwa kwa muda fulani. Kuna watu mko hapa, ratiba za kiroho zinaonyesha ya kwamba roho hiyo itakuachia wakati muda wako wa kuolewa umepita. Na kwenye maisha haya poteza kila kitu, lakini usipoteze majira. Muda upo kila mahali. Majira ni muda wenye tukio. Kila jambo kuna majira yake. Hajasema kuna muda wake, kuna majira yake. Wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Maana yake nini? Wakati wa kupanda ni muda ambao una tukio ndani yake. Wote hapa tuna muda, lakini si kila aliyoko hapa ana wakati sawa na wewe. Na ndio maana kuna wakati wewe utakuwa unalia, wakati mwingine anacheka. Kuna wakati wewe utakuwa unacheka, mwingine atakuwa analia. Mungu amedesign namna hiyo. Kuna spirit zinaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho katika kiwango ambacho hizi roho zinakuachia muda ukishapita, nyakati zile zikishapita. Manake roho za kichawi, roho za giza zinatambua wazi ya kwamba kuna majira na nyakati zilizoamriwa. Nisikilize, hakuna roho itakayomvaa mtu isiyopewa wakati, majira ya kuoperate kwa huyo mtu. Lakini leo na habari njema. Moja ya sauti itakayolimwa leo, kuna sauti inasema rudisha miaka iliyoliwa na parare. Rudisha miaka iliyoliwa. Biblia inasema nami nitakurejeshea miaka iliyoliwa na parare na nzige na tunutu na madumadu. Kama umeokoka sema amina inayoeleweka. So haijalishi muda umelika namna gani, nyakati zimeibiwa namna gani, kwa Mungu yote yanawezekana. Anaweza kurudisha msimu. Kama Sara aliweza kuzaa akiwa bibi, hakuna linaloshindikana kwa Mungu aliye hai. Kwa sio kaka hapo ukasema sasa mchungaji, mimi ndo huyo unayemuongelea. Ni wewe kweli, lakini wewe una neema mpya, maana umeletwa kwenye wokovu. Kuna tofauti ya wale walio barabarani. Walio barabarani hawamjui Mungu wao, lakini wewe unamjua Mungu wako. Na kama unamjua Mungu wako, anaweza kurejesha miaka iliyoliwa na parare na nzige na tunutu na madumadu. Na ndio maana napenda maandiko yanasema, tazama imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale amepita, amekuwa kiumbe kipya. Hata kama adui alikula muda wako, alikula nyakati zako, nami nitakurejeshea miaka iliyoliwa na parare na nzige na tunutu na madumadu, miaka ya hasara. Kwenye msalaba kunasema ya kwamba nawezaga kurejesha majira nyuma, naweza nikakurejeshea miaka iliyoliwa na parare na nzige na tunutu na madumadu, miaka ya hasara nitairejesha tena. Na huo ndio ujasiri tulionao ya kwamba Kristo yu hai. My God. Mashando robo sikayanda rabakani. Moja ya sauti utaisikia leo, warejeshe nyakati zao, rudisha miaka yake. Nasema nini? Nitakuonyesha mambo matano yanayopaswa kurudishwa. Yes. Mojawapo la mwisho ndo hili nalo lisema nyakati na majira. Anasema nitakurudishia miaka iliyoliwa na parare na nzige na madumadu. Hili andiko nikilisoma kwenye Biblia linaenda kinyume na dunia. It is against the system of the world. Wakati majira na nyakati hayawezi kurudishwa nyuma, yeye anasema mimi Mungu nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na parare na nzige na tunutu na madumadu, miaka ya hasara ambayo hujawahi kutegemea. Najua umezeeka, lakini kwa Mungu hakuna aliyezeeka. Najua umekata tamaa, najua huoni kama itatokea, najua huoni kama inaweza ikafanikiwa, lakini nadhani nikwambie neno moja, unalo tumaini, na tumaini ni Kristo Yesu aliye hai, anayesema nitarejesha miaka iliyoliwa na parare na nzige na madumadu.
Amani ya moyo iliyopotea usitafute pengine, furaha ya moyo iliyopotea usitafute
Usitafute pengine, kwake Yesu utaipata.
Naongea na wewe ambaye umekuwa kwenye mahusiano muda mrefu na mtu, hatimaye ameoa mtu mwingine na huoni mlango. Naongea na wewe ambaye ukitazama kwenye macho ya kibinadamu namna hii unaona haiwezekani kabisa, kama Mungu anaweza kufanya. Huu ni ujumbe kwako. Mungu anaweza kurejesha miaka iliyoliwa na parare, iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na tunutu, iliyoliwa na madumadu. Haijalishi ni hali gani unaopitia, haijalishi ni mahali gani unakatiza, haijalishi ni maisha gani unaishi, Bwana anaweza kurejesha miaka iliyoliwa na parare na nzige na tunutu na madumadu. Acha tuendelee. Namba 3 anasema kunaswa katika nini? Katika mashimo. Sasa wale waliokuwa wananifuatilia kuanzia mwanzo watagundua nilisema moja ya mtego wa kiroho ni mtego wa nini? Wa mashimo. Adui anawafunga watu, anaweka kwenye mashimo, na hawa watu wanakuwa ni mateka, wamenaswa katika mashimo, wamewekwa katika mashimo. Namba 4, watu wanaweza wakafichwa katika magereza, manake wanawekwa kwenye vyumba vya ndani vya siri. Unakutana na mtu unamuona, ukimwangalia kibinadamu namna hiyo unamuona ni bonge la mtu, ni bonge la mtumishi, ni bonge la mwimbaji, ni bonge la nani, lakini huyu jamaa amefichwa kwenye magereza. Kasome Biblia yako vizuri kwa habari ya mitume hao 12. Siku moja walimkamata Petro wakamweka gereza ndani, gereza la saba. Niliwaambia yale magereza ya mwilini ulikuwa unaona watu wanawekwa, sasa hivi yako magereza ya nini? Ya rohoni. Wakamweka kwenye gereza, chumba cha ndani, chumba cha saba, mtume huyu amefichwa huko. Leo hii ni sisi wachungaji wangapi tumefichwa kwenye magereza sirini? Huu ni mtume mkubwa wa Mungu lakini amefichwa. Haya magereza yalikuwa ni ya mwilini, lakini sasa hivi kuna magereza ya kiroho ambayo watu wanawekwa, wanafichwa kwenye magereza. Ndio unashangaa watu wana vitu vikubwa, wana sifa zote za kupandishwa vyeo, wana sifa zote za kuoa na kuolewa, wana sifa zote za kwenda kimataifa. Ukitazama huwezi kuona mahali ambapo wanakwamishwa. Ukitazama huwezi kujua nini kinamzuia huyu mtu asifike kwenye kusudi ambalo Mungu amekusudia, lakini amefichwa kwenye gereza. Lakini kwa sababu hatuelewi wala hatuzingatii ulimwengu wa roho, wengi wamejikuta wamenaswa, wengi wamejikuta wamekamatwa. Lakini leo kutakuwa na sauti ya kusema rudisha. Moja ya kitu kitakachokusaidia leo ni imani. Mtu mmoja alimwambia Yesu, wewe huna sababu ya kuingia nyumbani kwangu, sema neno tu, just speak a word. Huna sababu ya kunifuata hapa nilipo uniwekee mkono, no. Mimi nitakusikiliza unachotamka. Mmemsikia mama aliyetoa ushuhuda hapa, hakusema mimi nimemfuata nikaongea naye, asema alinisikia nikisema cha kwanza, usimtazame Daniel, mtazame Yesu. Akasema hiyo nimeidaka. Cha pili akasikia, geuza hayo machozi ulionayo yasiyo ni ya uchungu wa matatizo ulionao, yageuze kwa Bwana. Akaweka. Baada ya hapo maisha yake Mungu akayafungua. Anasema namba 4, watu wamefichwa katika nini kanisa? Katika magereza. Namba 5, watu wamekuwa nini? Mawindo. Na hii lazima kanisa liambiwe, unapookoka unawindwa. Biblia inasema nimewatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Watu wengi shetani ameharibu maisha yao, ameharibu hatima zao. Kwa sababu gani? Walipookoka walijisahau. Walipookoka wakasahau ya kwamba wao si kama watu wengine, wametofautishwa. Shetani akasema ehe, kuanzia hapo hapo nitakushughulikia. So wanakuwa mawindo. Kuna watu huduma zao zinawindwa, ndoa zao zinawindwa, kazi zao zinawindwa, na bahati mbaya wengi wao hawajui kama wanawindwa, maana hawamsikilizi Roho Mtakatifu wala hawamtii Roho Mtakatifu. Wanakuja kujikuta ghafla wamenaswa, ghafla wamekamatwa. Hebu mwambie jirani yako, naomba nikukumbushe, unawindwa. Leo nataka nikwambie, kila aliyekuinda akakushika, Bwana atakutoa katika jina la Yesu. Hata zile tabia ambazo shetani amekupandia zitang'ooka zenyewe katika jina la Yesu aliye hai. Unajua kuna vitu ambavyo, naomba unisikilize, kuna vitu ambavyo they are so spiritual. Kuna tabia ambazo ni roho, ambazo hautaweza kuziacha kwa akili zako mwenyewe, ni mpaka Umefanyiwa deliverance. Kwa mfano, umesikia watu wenye roho ya ulevi hapa. Watu wengi wanafikiri ulevi ni kiu tu ya kawaida, ni moja ya roho kamili. Inaweza ikamshika mtu anatamani kuacha lakini hawezi kutoka, maana ni roho imemvaa. Zinaa ni roho. You wish to quit it, you wish to stop it, but you find yourself repeating it. It is not because it's a character. No, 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 no. It's a spirit now. Chochote unachokirudia na kukirudia na kikurudia hakiwi tu tabia, it advances to become a spirit. Kuna watu wanapelekwa sober house na bado wanatoroka, wanaenda kula ganja kawaida. Because it is a spirit. You cannot stop yourself. It's until you are delivered, total deliverance. Leo Mungu atarejesha katika jina la Yesu. Anasema hakuna aokoaye. Andika namba 6. Sasa leo sisi hatujaongelea kwa habari ya wokovu au ukombozi wa namna hiyo, lakini namba 7 ndo anasema hapana asemaye rudisha. Wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. It's a vacuum. Two vacuum here. The one to redeem and the one to prophesy. Hakuna aokoae na hakuna asemaye rudisha. So kuna mahali kwenye familia panahitaji mtu ndani ya hiyo hiyo familia atakayesema rudisha. Kuna watu kwenye taifa wanatakiwa watokee waseme rudisha, rudisha vibali vyetu, rudisha mali zetu. Kama hawatatokea watu wa namna hiyo, wataendelea kuwa mateka. Unajikuta unabaki mateka, uchumi wako ni wa mateka, watoto wako ni wa mateka. Ni binti mdogo lakini umezuiwa kila mahali. Ni mama mwenye bidii lakini hakuna kinachotokea. Kwa nini? Hakuna asemaye rudisha. Sema kinywa changu leo kitaungana na kuhani, itasema rudisha. Hivi shetani akunyang'anye mali, akunyang'anye na sauti na kauli. Amekunyang'anya mume, akunyang'anye na uwezo wa kutamka. Amekunyang'anya cheo, akunyang'anye na uwezo wa kutamka. Amekunyang'anya. Kuna vitu unahisi kabisa ni haki yako, ni halali yako uwe navyo, lakini pia amekuzuia hata na kusema rudisha. Kuna watu wanachukuliwa vitu vyao wanasema hamna shida. Lazima ujue vita vya kiroho. You must know spiritual warfare. I'm telling you, Lazaro alinyang'anywa afya, hakujua kusema rudisha. Alinyang'anywa mali, hakujua kusema rudisha. Alikuwa ameokoka lakini hana uwezo wa kusema rudisha. Alikufa, mbinguni aliingia, lakini duniani alipata shida mno. Nisikilize nikwambie, kuna tofauti kati ya Mungu kuwa mwokozi wako na kuwa mkombozi wako. Nimesema dakika chache zilizopita, akiwa mwokozi wako manake it's a issue of salvation between your soul and your spirit to inherit the kingdom of God. But if God become your redeemer, akiwa mkombozi wako, ni tafsiri ya maisha yako haya ya kibinadamu unaoishi nayo hapa duniani. So inawezekana ukawa mtakatifu kuliko watu wote na ukawa maskini kuliko watu wote. Na moja kati ya siri nikupe iliyomsababisha Yesu akaja duniani is a message of restoration. Ni ujumbe wa urejesho, a message of restoration. Lakini si tu ujumbe wa kuwarejesha wanadamu mahusiano yao na Mungu. Kuna vitu vile anasema akawafanya wafalme na makuhani. A restoration to the kingship and restoration to the priesthood. Na si tu wakatawale mbinguni, anasema watawale duniani. Mimi nawaambia kila siku, anayetakiwa kuwa bilionea ni mtu aliyeokoka. Petro akamwambia Yesu, tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Nakwambia naenda mbinguni mtaingia. Aliwaambia mtapata mara 100 duniani na zaidi uzima wa milele. Sioni aibu kukwambia ya kwamba injili ya Kristo ulioipokea inakupa uhalali wa kupata mara 100 hapa duniani na zaidi uzima wa milele. Tukikuta maraisi ni watu wameokoka, wabunge ni watu wameokoka, madaktari ni watu wameokoka, wasomi, marubani ni watu wameokoka. Kila mahali ukigusa namna hii, mafanyabiashara ni majitu yaliyookoka. Wanajenga makanisa kwa nguvu zao wenyewe, wanafanya kazi ya injili kwa nguvu zao wenyewe. Sema kwa jina la Yesu, nitamiliki juu ya nchi. Kwa uongozi wa Mungu tutamiliki. Hata kama umekuja hapa wewe ni maskini, injili hii haijaja kukupa Yesu bure bure. Yesu hajaja mikono tupu. Yesu amekuja na baraka tele, amekuja na neema tele, amekuja na fedha, amekuja na magari, amekuja na kila kitu. Ninakutabiria na kutamka hapa, Chochote Mungu atakachotaka kukiachia kwenye maisha yako, kila utajiri Mungu atakaoachia kwenye maisha yako, may you possess your possessions. Possess your possessions. Possess your possessions. Possess your possessions. Mashando robo shika yanda raboka. Watu wengi wameitumia Biblia ndivyo sivyo. Wametafuta sheria tu wakafikiri kwamba sheria ndio zinaokoa watu. Biblia ipo kukuletea mambo matano ya muhimu. Moja, uzijue sheria za Mungu na uzishike usizisahau. Mbili, uzijue kanuni za Mungu, uzishike na usisahau. Tatu, uzijue ahadi za Mungu, uzishike na uziatamie mpaka zitokee. Nne, waone watu waliofanikiwa kwa kuzishika sheria, kanuni na ahadi za Mungu wakafanikiwa. Sasa ukikutana na mchungaji anakufundisha tu sheria, muulize mchungaji, hakuna na ahadi? Ukikutana na mwingine anakufundisha ahadi tu, mwambie mchungaji, mbona hizi ahadi hazitokei? Maana kama hatufati sheria na hatufati kanuni hatutazipata. Sheria si zile 10 tu, sio amri 10 tu. No, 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 no. Kuna wakati Mungu akiwa anatembea na wewe personally, kuna vitu atakufundisha. We have Holy Spirit. Kazi ya Roho Mtakatifu ni nini? Ni kututiisha chini ya sheria ya Roho wa uzima. Is to humble ourselves to the law of the Spirit. Kwa hiyo kuna amri nyingi sana. Kwa mfano, sikiliza, kwa mfano hii moja hii ni kwa ajili ya wale wa machuadi, wataelewa wanachosema. Akawaamuru wasitoke Yerusalemu. This is another commandment. It's not a dead commandment. Mpaka watakapovikwa Roho Mtakatifu. Kuna mahali hauanzi huduma ni mpaka umethibitishwa umempokea Roho Mtakatifu. It's a commandment, a spiritual commandment. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza. This is another commandment. There is a lot of spiritual commandment. It's not only 10 commandment. It's until you are bind in the spirit, Roho Mtakatifu akufundishe ndio utakuja ugundua. Sasa kuna watu wengine huduma nyingi zimeharibika kwa nini? Walivunja hii amri. Akawaagiza. Ili agizo halijafa mpaka leo. Sasa usije ukasema sisi hatupo chini ya sheria, tuna sheria ya Roho inaitwa sheria ya Roho wa uzima. In fact, ukiwa na Roho Mtakatifu ni rahisi sana kuzitimiza zile amri 10. Very simple, because ndio kazi ya Roho Mtakatifu hiyo. Na nguvu zako ziko dunia yote, na magonjwa yanapona pale msalaba uliposulubiwa, Mungu wangu. Ndani ya jina, ndani ya jina la damu ya ipo nguvu Bwana, ndani ya jina la damu yako ipo nguvu Bwana, iponya. Ndani ya jina, jina la damu yako ipo nguvu. Ndani ya jina la damu yako ipo nguvu Bwana, iponyayo. Na nguvu zako, na nguvu zako ziko dunia yote, walemavu kutembea. Na nguvu zako ziko dunia yote, gonjwa yanapona pale msalaba uliposulubiwa. Hey! Rikarabashatarabasia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sante kwa ajili ya watoto wako uliowaleta hapa kutoka mashariki na magharibi, e Bwana, na ukasema siku ya leo ni maalum ya kusema rudisha. Tunasogea mbele zako kwa njia ya toba, kwa njia ya rehema, e Bwana. Wako watu wengi ambao wamenaswa, wamekamatwa katika ulimwengu wa roho, wameshikwa katika ulimwengu wa roho, nafsi zao, familia zao, fahamu zao, lakini Bwana leo umeiweka kwa ajili ya kusema rudisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na muamuru shetani, rudisha nafsi zao, rudisha nafsi zao, rudisha nafsi zao, wao na familia zao, waume wao, watoto wao, hatima zao, katika jina la Yesu. Rudisha, rudisha. Oh, sijui nani yuko rohoni kama mimi. Uwepo ni mzuri sana.
Rudisha nafsi zao, rudisha nafsi zao, watoto wao waliokamatwa, huduma zao zilizokamatwa, afya zao zilizokamatwa, nasema rudisha, rejesha akili yake. Holy Ghost, dash, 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 fire, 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 move, move. Mzaliwa wa kwanza aliyekamatwa ili awe mlevi, ili awe kahaba, ili awe mbaya, nasikia uwepo wa Mungu hapa. Wanarejeshwa, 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 wanarejeshwa. Move. Rikisikirimo shandarabaka, rikisikirimo shandarabaka, rikisikirimo shandarabaka, rikisikirimo shandarabaka, rakatatatatatatatata. Nafsi zinarejeshwa, nafsi zinarejeshwa, nafsi zinarejeshwa. Walioibiwa masomoni mwao, walioibiwa kwenye ndoa zao, kila nafsi iliyokamatwa inarejeshwa. Tash, tash. Move, move.
Kwa majina naitwa Evelyn Mwamafupa. Namshukuru Mungu, nilianza kuabudu hapa mwaka jana mwezi wa 4. Nimeona ukuu wa Mungu, nilipata nabii mbili, moja mwezi wa 5, nyingine mwezi wa 6.
Ndio.
Ya mwezi wa 5 baba uliniambia nitapata kazi. Kiukweli mimi ni wakili, lakini nimekuwa nikifanya kazi za mikataba kwa miaka 6. Nilikuwa kwenye taasisi ya serikali lakini sijaajiliwa permanent, niko na mkataba. Nilikuwa nimeshachoka na kila siku nilikuwa namuomba Mungu, Mungu lini itafika zamu yangu nisimame hapa nami nikushuhudie. Namshukuru Mungu nimepata kazi serikalini, na hiyo kazi niliyopangiwa of course nilikuwa sijajua ni kazi ya namna gani. Na imenisaidia, nikakaa na watu wakanielezea kwamba hiyo kazi uliyopata ni nzuri kuliko hata huo uwakili ungeenda kuufanya huko serikalini. Na nikaiona hiyo kazi ni njia ya mimi ushuhuda wangu wa pili baba ulionipa. Hiyo kazi nimepangiwa ambayo sijaifanyia interview. Na kila mtu anashangaa nimepangiwaje huko. Kiasi kwamba nimeenda kuripoti nikaambiwa hebu uje na barua uliombea kazi. Nao watashangaa nilichokiomba na nilichopangiwa haviendani kabisa, na nilichosomea haviendani.
Kwa majina naitwa Joan Elikana, nimetokea Mwanza. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na maumivu makali sana kwenye moyo. Na kuna vitu vingi vinatembea kutoka miguuni vinapanda mpaka kichwani. Vikifika kichwani nasikia kelele. Yaani kelele zinakuwa nyingi mpaka zinanipa hofu. Na nikapata ule ugonjwa wa hofu, yani nikawa napata hofu kali sana kiasi kwamba hata nikiona tu kitu hapo pembeni naogopa, nahisi kama nakufa. Baadaye ile hali imenitesa sana, ikabidi nihame nyumbani kwangu.
Ukahama nyumba.
Ndio nikahama kwangu, nikahamia nyumbani kwetu kwa sababu niliona huko ndo kuna usalama. Pale nyumbani hata kitandani kule chumbani nilikuwa naona kama nataka kufa.
Sasa nyumbani kwako sina mume wako yupo na watoto?
Ndio yupo. Hata yeye nilikuwa namuogopa. Basi ile hali imenitesa nikakaa. Wakawa wananiambia ndugu zangu, hebu ngoja tutafute labda mganga akutibu. Sasa ugonjwa gani huu?
Uzindikwe.
Maana tukienda hospitalini hamna ugonjwa. Lakini wakati nilivyokuwa naumwa sasa wananiambia watafute mganga ili nitibiwe. Roho nyingine inaniambia kwa nini usiombe? Ile sauti inakuja kwa upole sana, yani ni dhaifu. Nikakumbuka, lakini anti kuna mtu anamweka status. Kwani yule hawezi kunifungua? Nikasema ngoja nimpigie simu. Nikampigia simu nikiwa na ile hali ya kuumwa. Nikamuelezea anti. Akaniambia lakini anti hiyo jambo kwa nini usije huku pande gari uje?
Njoo tu.
Mimi na imani ukifika huku utafunguliwa. Nikamwambia basi sawa, ngoja nije.
Wow.
Na kweli nikapanda gari kuja mpaka hapa.
Kutoka Mwanza.
Nilipofika hapa nilifika siku ya Alhamisi. Siku hiyo ulihubiri, baadaye ukasema naona kuna watu wamewekwa mateka, wamefungwa.
Wamefungwa.
Nikasema nimefikiwa zamu yangu ya. Basi wakati unaomba pale ukasema pita, pita mbele, nikapita pale mbele ukaomba. Nahisi nilianguka sana hapa, sijui kilichoendelea, ila toka pale ile roho ya hofu iliisha kabisa, ikaondoka, na yale maumivu na zile kelele kichwani zikawa zimetoweka kabisa toka siku hiyo mpaka leo.
Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe